Mshambuliaji mpya wa Young Africans Hafiz Konkoni kafunguka baada ya kufunga bao lake la kwanza, bao la tatu dhidi ya KMC siku ya Jumatano, mchezo ambao Young Africans walishinda bao 5-0. Aliyezungumza maneno haya: kufunga bao la kwanza katika mazingira kama haya sio rahisi. Nilipokuja kwenye timu hii ya Young Africans walikuja na mmoja wa washambuliaji bora barani Afrika, Fiston Mayele. Ni presha kubwa kuziba pengo lake. Nilihitaji bao hili kupunguza presha na waahidi kazi nzuri. Hafiz Konkoni ambaye alielewa kwamba Young Africans ilimpoteza striker bora barani Afrika ambaye aliitikisa Young Africans akafanya anachotaka Fiston Kalala Mayele, lakini sasa yeye ndo amepewa majukumu hayo kwamba anatakiwa awe main man kwenye kikosi cha Yanga mpaka msimu unatamatika. Hata hivyo, kwenye mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu, nafasi yake ya kwanza anaconvert bao lake na kupata bao lake la kwanza. Hafiz Konkoni wanapenda kumuita Konki Master, mchezaji fulani hivi amazing ambaye ukimuona utampenda. Analijua bao, ni mrefu kiasi kwamba ukisimama naye unahisi kama umesimama na mchezaji anayecheza basketball nchini Marekani. Acha nikwambie, acha nikueleze, Hafiz Konkoni ameahidi pia atafunga sana kwenye ligi kuu, ambaye mpaka sasa ameandika bao lake la kwanza, licha ya watu wengi kumsema vibaya, lakini still amekuwa akiwaadopt watu na kusema kwamba atafunga sana na anaisaidia Yanga kila siku, kila kona, ili awe top scorer wa ligi kuu. Hii ni Negro TV, usahau kusubscribe na kutana on alama ya notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Negro TV.